Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tanzania yapoteza waziri wake na mwanadiplomasia maarufu. Salamu za rambirambi za tiririka kutoka duniani kote. Zaidi ya watu milioni 1 duniani kote walioambukizwa virusi vya korona sasa wamepona. Wakati jiji la Mombasa likitajwa kukaribia kuwa kitovu cha virusi vya korona nchini Kenya, nini hasa kinasababisha kasi kuongezeka?
Tabia zetu, unfortunately, tabia zetu za sisi hasusan watu wa kutoka maeneo ya pwani, tunakuwa na ukaidi fulani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kifo cha mwanadiplomasia nguli na mkongwe nchini Tanzania, Dr. Augustine Mahiga, kilichotangazwa leo kimeshangaza na kushtusha watu wengi, si Tanzania pekee bali hata nje ya mipaka ya taifa hilo. Mpaka anafariki dunia, Dr. Mahiga aliyekuwa na umri wa miaka 75 alikuwa ni waziri wa sheria na katiba nchini Tanzania. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka mjini Dodoma anatuarifu zaidi.
Dr. Augustine Mahiga amefariki dunia mapema asubuhi ya leo jijini Dodoma baada ya kuugua ghafla nyumbani kwake na kufikishwa hospitali akiwa tayari amepoteza maisha. Kabla ya kuaga dunia akiwa bungeni, katika moja ya michango yake ya hivi karibuni zaidi ni pale alipozungumzia janga la COVID-19.
Kwa hivi mapendekezo yaliyotolewa hapa kwamba kweli tukae tufikirie namna ya kutekeleza yale ambayo tumeagizwa katika kuzuia korona, hatua za kuchukua kuzuia korona ndani ya magereza ni muhimu sana.
Taarifa za kifo cha mwanadiplomasia huyu nguli wa kimataifa zimeshtusha wengi, hasa ikizingatiwa kwamba Dr. Mahiga anakuwa mbunge wa tatu kufariki dunia nchini Tanzania katika kipindi kisichopungua wiki 2. Katika taarifa yake kwa umma, Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ameelezea kusikitishwa kwake na kusema licha ya umri wake na uzoefu aliokuwa nao, Dr. Mahiga alikuwa mchapakazi na mnyenyekevu.
Dr. Mahiga ambaye namfahamu kama mwalimu miaka ya 70, akiwa kijana kabisa, mwenye bashasha, mchangamfu, mwenye umahiri mkubwa sana wa lugha ya Kiingereza na ufundi katika kufundisha na kujieleza. Baadaye amekuwa ni mtu mashuhuri, mwanadiplomasia aliyebobea, mtu muungwana, mtu mwema, mwadilifu, mzalendo kwa nchi yake, ambaye ametumikia katika nafasi na nyanja mbalimbali.
Marehemu Dr. Mahiga alifahamika sana katika ulingo wa kidiplomasia duniani na amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi akiwa ndani na nje ya nchi. Kabla ya kuhamia Wizara ya Sheria na Katiba, alikuwa waziri wa mambo ya nje, nafasi ambayo alitumikia tangu mwaka 2016. Mahiga alikuwa ni mmoja wa wanachama wa CCM waliowania uraisi katika kinyang'anyiro ambacho Rais Magufuli aliibuka na ushindi. Dr. Mahiga pia alifundisha kama mhadhiri mwandamizi wa mahusiano ya kimataifa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1975 mpaka mwaka 1977. Baada ya hapo alihamia katika ofisi ya Rais Ikulu akiwa mkurugenzi wa utafiti wa mafunzo. Na kati ya mwaka 1980 hadi 83 alishika wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa chini ya Mwalimu Julius Nyerere kwa kipindi cha miaka 30 tangu mwaka 1983 mpaka mwaka 2013. Balozi Mahiga alifanya kazi za kidiplomasia akiwakilisha Tanzania katika maeneo mbalimbali. Aliwahi kuwa balozi wa kudumu wa Tanzania katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Geneva, Uswizi, mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR nchini Liberia, na pia mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kwa Somalia, nafasi ambayo aliitumikia mpaka Juni 2013. Wengi watamkumbuka marehemu Dr. Mahiga kwa upole wake, unyenyekevu wake na uchapakazi wake. Abubakar Famau, Dodoma.
Na kuzungumzia maisha ya Balozi Augustine Mahiga, tuungane sasa moja kwa moja na Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha upinzani ambaye anamfahamu Dr. Mahiga kwa zaidi ya miaka 16 wakifanya shughuli pamoja katika bunge la Tanzania. Karibu sana Bwana Kabwe, unaweza kumzungumziaje Balozi Mahiga? Najua kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini labda kwa kifupi tu.
Asante sana. Kwa kifupi ni kwamba mimi nimemfahamu Dr. Mahiga, mimi nikiwa mbunge, yeye akiwa balozi wa Tanzania Umoja wa Mataifa, na kwa hakika alikuwa ni mtu ambaye ni tegemeo kubwa sana la nchi katika hoja mbalimbali. Kipindi chake ndicho ambacho Tanzania ilikuwa ni mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na baadaye tukachukua urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini hasa mimi kumbukumbu zangu za karibu ni nyakati ambayo ameingia bungeni, yeye akiwa waziri wa mambo ya nje na mimi nikiwa upande wa upinzani, baada ya kuona kuna tofauti kidogo katika namna ambavyo Tanzania inabadilisha sera zake za mambo ya nje. Nakumbuka siku moja niligombana naye bungeni na kumsuta kwa nini mambo ambayo aliyafundisha akiwa mwalimu anayabadilisha akiwa waziri. Nakumbuka baada ya hotuba ile bungeni na hotuba bajeti yake kupitishwa, aliniita nje, tukaenda kwenye mgahawa wa bunge, akasema tunywe kahawa, akaanza kunielezea ni kwa nini maamuzi ambayo serikali imeyafikia na yeye kwa nini ameyasimamia. Kwa hakika alikuwa ni mtu muungwana sana, alikuwa haweki kinyongo, alikuwa ni mwalimu vile vile, aliwapenda sana vijana na alipenda kutumia muda wake anaopata kujadiliana na vijana namna gani ambavyo wanaweza kukomaa katika uongozi.
Na nje ya masuala ya kazi, kama mtu wa kawaida tu, alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana.
Alikuwa mcheshi na mara kadhaa unaweza kukutana naye kwenye eneo la kutuma M-Pesa, akituma fedha nyumbani au jimboni kwake, manake alikuwa anajiandaa kwa ajili ya jimbo la Iringa mjini, na alikuwa hawezi kumpita mtu bila kumsalimu, kumuuliza hali, kufahamu na kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo yeye anaweza kuwa anayafahamu zaidi kuliko yule mtu ambaye anazungumza naye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema, na ndio maana amepata heshima ya kupewa maneno mazuri na kila mtu ambaye ametoa maneno kutoka pande zote za kisiasa bila kujali itikadi zetu hapa nchini.
Asante sana Zitto Kabwe, pole sana na shukrani sana kwa kuzungumza nasi. Naam, kama mwanadiplomasia mashuhuri na aliyeshika nyadhifa mbalimbali kitaifa na kimataifa na kutambua umuhimu wa taarifa kufikia umma, kifo cha Balozi Mahiga ni pigo kubwa kwa vyombo vya habari ikiwemo sisi hapa BBC. Mwenzetu Mariam Omar anaeleza ushirikiano aliotupa marehemu.
Balozi Mahiga alikuwa ni mtu wa karibu sana katika tasnia ya habari. Alielewana na wanahabari na hasa nikiangalia shirika letu la BBC, alitukubalia sana wakati tunampigia simu kwa mahojiano. Ilikuwa tunampigia wakati wowote, iwe ni saa 8 za usiku, iwe ni asubuhi ama jioni, ama hata kama yuko safarini. Nakumbuka kuna wakati mmoja tulimpigia na alikuwa yuko safarini na alitukubalia, alikuwa katika uwanja wa ndege na alikubali kusimama na kuweka mizigo yake kando na kuweza kuzungumza na sisi. Hicho ni kimoja tu, lakini kikubwa, wakati tulikuwa na ndoto yetu kubwa ya kuanzisha Africa TV ambapo ilikuwa inahusisha Focus on Africa pamoja na Dira Television, alikubali kushiriki katika mazoezi yetu katika kitu kinaitwa pilot. Ilikuwa ni majaribio tunafanya tuone kipindi kitakuwa na muonekano aina gani. Tulimwambia wazi wazi kwamba kipindi hiki hakitotoka hewani, ni kipindi cha majaribio, lakini hakuna hata mara moja alituambia kwamba leo sitoweza kuja ama siwezi, manake na shughuli zangu, akijua fika kwamba kipindi hakitoki kokote, ni kipindi cha majaribio. Anaeleza ni kama vile kipindi kinatoka hewani wakati huo. Ni kitu ambacho kidogo kimetusikitisha vibaya sana, kwa sababu tukiangalia kati ya wanasiasa labda na wanadiplomasia, si wengi sana wanakuwa na muda kama huo wa kushiriki na waandishi wa habari pindi wanapopigiwa simu kushiriki katika mahojiano. Na pia ukiangalia mahojiano yake, kila mtu alikuwa anamsifu, alikuwa anaelewa anachokisema.
Mariam Omar huyo ni kiongozi wa timu ya BBC Swahili TV hapa London. Tuangalie sasa ujumbe mbalimbali ambao umetapakaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitoa salamu zao za rambirambi. Kwanza kabisa kwa Balozi Hamisi Kagasheki, ni mwanadiplomasia mkongwe, anasema amepokea kwa taarifa za kifo cha ndugu yake. Ndugu yangu, anasema Balozi Augustine Mahiga kwa masikitiko makubwa sana. Anasema Betty, watoto na familia kwa ujumla poleni sana. Anasema Mwenyezi Mungu awape subra, pumzika kwa amani ndugu yangu Augustine. Umoja wa Mataifa nchini Somalia unasema unaomboleza kifo, hiyo tweet ya Balozi Kagasheki. Umoja wa Mataifa wa Somalia, utakumbuka alifanya kazi sana Somalia akiwa na Umoja wa Mataifa. Anasema balozi unaomboleza kifo cha Mahiga. Umoja huo unatuma salamu za rambirambi kwa familia yake. Anasema tutamkumbuka kwa kazi yake kama mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Somalia, ambapo alisaidia Somalia kupata katiba na kuandaa uchaguzi. Musa Faki, huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Afrika, anasema kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa za kifo cha waziri wa sheria na katiba wa Tanzania Augustine Mahiga. Afrika imepoteza mwanadiplomasia halisi na mchapakazi katika ushirikiano wa Afrika. Anasema salamu zangu za rambirambi kwa familia na Watanzania. Umoja wa Mataifa pia vile vile umetuma salamu za rambirambi. Huo Umoja wa Ulaya kumradhi wa Dar es Salaam umetuma salamu za rambirambi kwa serikali ya Tanzania na familia yake kwa waziri huyo wa sheria. Anasema pengo kubwa kwa taifa, jamii nzima ya kimataifa itakumbuka utashi wake wa kidiplomasia. Shukran sana kwa ujumbe huo, na tutarejea baada ya muda si mrefu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, katika sehemu hii ambayo itaangalia janga la corona kwa nami Salim Kikeke. Kabla ya kuangalia takwimu za dunia, twende Afrika Mashariki. Mombasa ni moja ya maeneo ambayo maambukizi ya corona yanaongezeka kwa kasi. Gavana wa jiji hilo amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kutoa maelekezo ya jinsi ya kuepusha maambukizi zaidi. Hata hivyo, Hassan Ali Joho anasema mwezi wa Ramadhani umechangia kuongezeka kwa maambukizi kutokana na utamaduni wa kufutari na kuswali pamoja.
Nambari zinaongezeka particularly in a certain area, sababu nambari for the last one week the numbers that are shooting up tumeona ni maeneo ya haya ya Old Town ambayo kuna Waswahili wengi wanaishi, Waislamu wengi wanaishi, ndio namba zinaongezeka pale.
Na umekuwa ukichukua hatua kadhaa wa kadha kuhakikisha kwamba maambukizi yanapungua na ukipongezwa hata kwa hatua alizochukua. Lakini kama hali inaendelea kuwa hivi, utachukua hatua gani kubwa? Unaweza ukafunga kabisa na kuzuia watu kutotoka nje?
Unajua tulipanga zile hatua, hata sasa tunaangalia na tutathmini ni hatua gani zaidi tutachukua, na tuko katika mahali ambayo tunaangalia kwa kimombo tunasema targeted lockdown, yani kufunga maeneo maalumu kwa sababu ya kuzuia hiyo ugonjwa usitoke uingie katika maeneo mengine. Na tumeona katika trend ambayo iliyoko sasa ni maeneo fulani ambaye kunatoka nambari mingi, so tunaangalia na tunaweza kusema kwamba maeneo haya yafungiwe kama vile tulifungia watu wa Mombasa wasiende Kilifi, watu wa Kilifi wasije Mombasa na kwengineo.
Na pengine hicho Bwana Joho, watu ndio wana wasiwasi nacho kwamba ukiwafungia watapata wapi riziki zao, watakula nini? Wanakuwa na wasiwasi, mtawasaidia vipi?
Sasa hivi tangu wiki jana tumepeana chakula kwa familia zisizopungua 20,000, karibu 20,000 families. Tuko na chakula to feed 100,000 plus families. Target yetu ni kufeed familia 227,404. So tuko na mpango na tuna uwezo wa kukuletea support pale majumbani kwa. More particularly, kwanza tukianza kuangalia mambo ya targeted lockdown ni rahisi zaidi kwetu kwa sababu ni kijiji kimoja ambao unaweza ingia kwa usiku na ukaona ukapeana huduma zote kwa usiku mmoja. So when we get to that point, mimi nimesema pale awali tutafanya kwa hali yote ambayo tunaweza, hata kama serikali ya county is forced to redirect program zake zingine na kuangalia how do we cushion our people katika mtihani huu mgumu, we shall do so. Hatujipatii mipaka. Kama itabidi tuweke miradi fulani kando kwa sasa ili watu wetu waokoke, maisha yao yaokoke na warudi kuwa katika njia ya kisawasawa, tutafanya hayo. Tuko tayari.
Kwa nini Kwa nini tunakuwa wazito sana kwa maelekezo ambayo umetoa na hatua ambazo umechukua, lakini kama wananchi tunakuwa wazito sana kutekeleza, mathalan watu kusogeleana au kuvaa barakoa au kuamua tu kwenda pengine kufuturu pamoja? Kwa nini tunakuwa na uzito wa kutofuata maagizo?
Tabia zetu, unfortunately, tabia zetu za sisi hasusan watu wa kutoka maeneo ya pwani, tunakuwa na ukaidi fulani. Ndio maana tunarudia ujumbe kila siku, tunarudia ujumbe kwamba hii sio mazungumzo baada ya habari. Hii ni jambo la kikweli. Watu wanafariki, watu wanaumia, famili zinaumia. So watu lazima watambue ndani ya roho zao, ndani ya akili zao kwamba iko uwezekano mkubwa wa kupata haya maradhi.
Hassan Ali Joho huyo gavana wa jiji, gavana wa Mombasa. Naam, kuna habari njema sasa katika janga hili la corona. Zaidi ya watu milioni 1 kote duniani wamepona ugonjwa wa COVID-19. Haifahamiki watu kiasi gani ambao wamepona lakini hawakupimwa. Tutatazama takwimu zilizopo kwa sasa. Kuna idadi ya watu milioni 3.2 walioambukizwa na kuthibitishwa duniani kote. Hizi takwimu za leo kwa mujibu wa chuo kikuu hicho cha Johns Hopkins. Marekani ndio ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi, zaidi ya watu milioni 1 wamethibitishwa kuambukizwa. Vifo duniani kote ni zaidi ya watu 230,000, na Afrika mpaka sasa ina wagonjwa zaidi ya 39,000, wengi wao ni kutoka Afrika Kusini. Na baada ya wiki 5 za agizo la kutotoka nje Afrika Kusini, leo imeanza kulegeza masharti. Hizi tizama ni picha mpya kabisa kutoka Afrika Kusini zikionyesha hali ilivyo, ambapo watu wengi wametoka nje kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza katika kipindi cha wiki kadhaa. Hatua hii pia itaruhusu baadhi ya biashara kufunguliwa na migahawa sasa inaweza kuuza kwa kupeleka chakula kwa wateja majumbani. Hata hivyo, amri ya kutotoka nje usiku itaendelea huku askari wakiendeleza doria. Tutamulika Afrika Kusini kwa karibu zaidi muda mfupi ujao, lakini kwanza tuelekee Afrika Magharibi, hususan nchini Nigeria ambayo nchi hiyo pia imeanza kulegeza vikwazo. Serikali ya nchi hiyo imetangaza itafungua tena ofisi za serikali na mabenki kuanzia Jumatatu. Wakati huo huo, nchini China ambapo janga hili lilianzia, pia vikwazo vinaendelea kulegezwa. Leo kama maeneo mengi duniani, China pia inasherehekea siku ya wafanyakazi ambayo ni wiki ndefu ya mapumziko tangu vikwazo vya corona vilipoanza katika taifa hilo. Katika hatua ambayo imeonyesha kujiamini kuwa virusi vimedhibitiwa, hili ni jiji la Beijing limefungua maeneo ya kuvinjari na maeneo ya makumbusho kama hapo unavyoona. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ameonekana kukinzana na idara yake ya usalama kwa kusema ameona ushahidi kuwa virusi vya corona vimetokea kwenye maabara ya China.
This is something could have been contained at the original location, and I think it could have been contained relatively easily.
Hili ni jambo ambalo huenda lilidhibitiwa huko lilipotoka na nadhani lingeweza kudhibitiwa kirahisi. China ni nchi yenye utashi mkubwa na wangeweza kuidhibiti, ama hawakuweza au waliamua kutofanya hivyo, na sasa dunia inateseka sana.
China is a very sophisticated country, and they could have contained it. They were either unable to or they chose not to, and the world has suffered greatly.
Nakwambia hivyo na siruhusiwi kukwambia hivyo.
I can't tell you that. I'm not allowed to.
Donald Trump huyo. Mapema ofisi ya mkurugenzi wa taifa wa intelijensia, ofisi yake ilisema bado inachunguza jinsi virusi hivi vilivyoanza, lakini imesema uchunguzi wa Marekani unakubaliana na maafikiano ya kisayansi kuwa COVID-19 haikutengenezwa na mwanadamu. China imetupilia mbali wazo la utengenezaji kwenye maabara na kushutumu jinsi Marekani ilivyokabiliana na COVID-19. Hapa Uingereza imebainika kuwa wagonjwa wa COVID-19 ambao wana asili ya Afrika katika mataifa ya England na Wales wanakufa mara tatu zaidi ukilinganisha na wazungu. Utafiti uliofanywa na taasisi moja umesema idadi kubwa ya watu ambao si wazungu wanaishi katika maeneo ambayo yameathirika sana na COVID-19. Na turejee sasa Afrika Kusini. Rais Cyril Ramaphosa alipongezwa kimataifa kutokana na hatua za haraka alizochukua, ambapo agizo la kutotoka nje lilitolewa hata kabla mtu mmoja hajapoteza maisha nchini humo. Katika siku za mwanzo za janga hili, Uingereza na Afrika Kusini zilifuata mkakati unaorandana katika wa maambukizi, lakini huku takriban watu 100 wakiwa wamekufa na chini ya wagonjwa 100 kadhaa wakiwa hospitali, idadi ya vifo iko chini ukilinganisha na hapa Uingereza. Hebu tutazame nini hasa pengine kilitokea.
Ilidhaniwa ni jambo la kutazamiwa katika nchi ambayo kwa sehemu kubwa haina usawa na mara kwa mara uongozi mbovu. Virusi vilitazamiwa kusababisha vurugu Afrika Kusini. Ni vipi hali ingelikuwa vinginevyo? Katika mitaa mabanda iliyojaa watu inaozunguka mji wa Johannesburg, habari za kuwasili kwa COVID-19, kuthibitishwa kwa maambukizi ya kwanza Machi tarehe 5, ndio mwanzo wa hofu. Hofu hiyo inaeleweka.
Mitaani watu wakitumia mifereji na vyoo kwa pamoja, watu ambao tayari walikuwa ni hafifu kutokana na utapiamlo na maradhi. Lakini Afrika Kusini ilikuwa katika nafasi nzuri. Ilikuwa na muda kutizama namna virusi vilikuwa vikienea kote duniani na kufahamu makosa ya mataifa mengine. Sasa serikali ya hapa inafahamika kwa kuzubaa, kwa kuzungumza tu. Lakini mwezi uliopita ilichukua hatua madhubuti. Kwa hiyo siku 10 tu baada ya maambukizi ya kwanza, Afrika Kusini ilitangaza hali ya janga la kitaifa, shule na migahawa kufungwa na safari za kigeni kudhibitiwa sana. Katika muda huu virusi vilikuwa vinaenea polepole nchini Afrika Kusini, lakini muda mfupi baadaye Afrika Kusini ilishuhudia ongezeko kubwa la maambukizi. Kama Uingereza, isipokuwa hapa serikali ilikuwa inachukua hatua za haraka za kutotoka nje siku 8 tu baada ya kuandikisha idadi ya maambukizi 100, na hali ya kutotoka nje ya Afrika Kusini ilikuwa pia ni kali zaidi na wanajeshi wakisimamia utekelezaji. Lakini vipimo zaidi vilithibitisha maambukizi kupungua. Sababu ni wazi kwamba hatua za Afrika Kusini za mapema sasa zilikuwa ni mafanikio, na hatua iliyofuata ilikuwa ya kupendeza. Kwa kuwa nchi katika muda mrefu ilipambana na HIV na kifua kikuu, nchi hii ni kama ina jeshi la wafanyakazi wa afya katika jamii 30,000. Kufikia sasa wamewapima watu milioni 3 ikiwa wana virusi hivi vipya. Leo Afrika Kusini imeanza kulegeza masharti ya kutotoka nje na imechapisha mpango wa hatua 5 ambazo inadhaniwa zitaweza kulisaidia taifa katika kurudi katika maisha ya kawaida tena, pengine kufikia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo, ndiyo, pengine Afrika Kusini na hasa rais ameshindwa kuona mbele, lakini kwa walio na mamlaka chini yake, hasa taasisi muhimu, itabidi kuendelea na vita hivi dhidi ya virusi kwa miezi mingi inayokuja, kutokana na hali ya udhoofu uliosababishwa na miaka mingi ya ufisadi na kutoa madaraka kwa wasiofaa. Kwa kifupi, Afrika Kusini siyo salama bado. Haijulikani hali itakuwa vipi. Angalia foleni hizi ndefu za misaada ya chakula karibu na Pretoria, huku hali ya kutotoka nje ikilegezwa. Dalili kwamba idadi ya maambukizi huenda ikaanza kuongezeka tena. Alex Mureithi, BBC.